That's my concern na vitu vya namna hiyo. Issue za promotion kwenye media kote duniani watu wanalipia. Hata Nigeria wakati wanaingia wanaandikwa kwenye mapeji makubwa duniani huko, walikuwa wanatia mkwanja. Na Diamond mimi sikuficha, ana story hizo nyingi za kuuza huko nje, lakini hatuzioni. Kwa hiyo kuna lack of strategy kwenye eneo hilo. So nashauri kuanzia sasa astuke na afanye vitu vya namna hiyo. Up to the next one. Billnass Nenga Mafioso. Sijui kwa nini DJ la Hip Hop hajacheza hiyo ngoma mpaka sasa hivi. Amekuja na kazi mpya. Amekuja na kazi mpya. Mimi sifichi ndugu zangu, nitazungumza ukweli. Nitazungumza ukweli kuhusu ile kazi. Kwanza nachotaka watu wakijue ni kwamba kila aliyekuwa amehusishwa mle ndani ana maana yake na mkubwa sana, trust me. Billnass amekuja na ngoma fulani ya mimi nasema ya kimapinduzi personally, na nimeshangaa sana namna ambavyo amepita kwenye ile ngoma. Ukisikiliza beat, S2kizzy pia anaendelea kunisurprise. Ukisikiliza ile beat unaisikia boom bap, sio za wabanapua ama sio za commercial. Beat ile imetengenezwa kama zile beat za watunza misingi ambazo tumekuwa tukizizungumza hapa kila wakati. Pengine sio miziki ambayo ama sio beat ambazo zinaweza zikauza sana sokoni, lakini Nenga amejitransform yeye mwenyewe kutoka kwenye beat ngumu na kuimba commercial ambayo ndani yake ina misingi. Yaani ametupa 2 in 1 kwenye ngoma moja, na inaitwa Division 1 by the way. Vitu ambavyo Nenga ameviandika mle, amevisimulia, viko very interesting. Sijui kwa nini. Okay, inawezekana ndo kwa sababu sasa wachambuzi tuko pale on top. Kwa Nenga hakukuwa na namna anaweza akatuacha, na anajua kabisa kuwataja wachambuzi kwenye ngoma ni sehemu ya wimbo kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa niaba pia ya wachambuzi, let's be proud of ourselves. Wala ile line yake ya kwamba ukikosa kazi unaweza kuwa mchambuzi is to disappoint. Mimi napendaga sometimes kuangalia vitu kwa jicho la fursa. Kwa hiyo wachambuzi ni big deal, na Nenga ameona bila wachambuzi hii ngoma haitoboi. Na kweli sasa hivi inafanya vizuri na wachambuzi tuko pale. Kuna vitu vinanifanya nijiulize na sitaki kukubaliana na Billnass. Kuna baadhi ya line zake hizi hapa. Ni kama vile Nenga kuna namna anawakosea heshima hivi. Kuna namna kama vile adabu imekiukwa hivi. Sasa natamani sana twende pamoja hapa ili tuelewane. Sijui wewe unaweza ukaniachia maoni yako kwa namna ambavyo umeisikia, umeelewa nini. Nenga anaanza kusema kwamba na leo nipo na power ya kumwazima mpaka Mbosso. Narudia. Nenga anaandika line zake, anachana, anasema na leo nipo na power ya kumwazima mpaka Mbosso. Mbosso anatajwa kwenye hii line ya kwanza kabisa kwamba yeye ana nguvu mpaka za kumwazima Mbosso. Mbosso alikuja na wimbo hapa mkubwa sana unaitwa Power, ulifanya vizuri nchi nzima East Africa na umempa matokeo makubwa sana baada ya kutoka kwenye record label yake ya mwanzo WCB. Hii tafsiri yake ni kwamba Mbosso mkubwa ana nguvu ukiachana na jina lenyewe la wimbo. Kwa hiyo hii line mimi sina noma naye. Na hii pia kwa Mbosso iwe achukue aone chachu sasa ya kwamba okay, mpaka rappers wanaelewa ukubwa wangu na ukali wangu, napaswa kuongeza kasi zaidi. Anasema nikiwa kwenye form naweza kumuona Messi mpumbavu. Hapa Nenga anajipa mashavu yeye mwenyewe like yo, sikilizeni nyinyi, mimi nikiwa kwenye form yangu ama nikiwa kwenye comfort zone yangu ni mkali kuliko hata Messi. Naweza kumuona Messi mjinga mpumbavu tu. Sasa hii ni level ya juu zaidi ya kujipa mashavu, kwa maana tunaelewa Messi ni miongoni mwa wasanii, amini mwa wachezaji wenye nguvu kubwa sana duniani na heshima kubwa. Sasa mpaka anasema kwamba Messi anamuona tu mpumbavu, Messi yeye anajiona ndo namba moja. Sijajua hii line inahusisha hizi rap battle ambazo sasa hivi zinaendelea, lakini ukijaribu kuangalia pia ni kwamba anawatambia mpaka wakina Lunya pamoja na Mex Cortez kwamba nyie sikilizeni, nyie sasa nyinyi kwangu mimi ni watoto wadogo tu, umeelewa sijui. Kwa hiyo hili neno Messi linaweza likawa linatafsirika kwenye eneo hilo kwamba yeye ameutawala mchezo mzima kwenye industry, sio Lunya, sio Max, kwamba hata huyo Messi mimi namuona mpumbavu. Sasa ni nani wa kumshika Billnass kwenye hii engo? Nimezungumza kuhusu Mex Cortez pamoja na Young Lunya ni kwa sababu ndo amedominate nao kwenye game ya hip hop. Umeelewa sijui? Yes. Twende mbele. Anasema kwamba muziki ndio kitu pekee ambacho nakipenda. Umenipa majumba, magari na defender. Unadhani bila muziki hata Nandy angenipenda? Swali hilo. Sasa hapa ni kama vile Nenga anamdisrespect Nandy. Kwa mimi nikitafsiri hii line, kumdisrespect Nandy ni kwamba sasa Nandy inaonekana kama ni mwanamke wa kupenda kitu, yani hajampenda bwana William Limo, amempenda msanii, which is ukiangalia mahusiano ya Nandy the way ambavyo anayaonesha kwa Billnass, Nandy anampenda sana Nenga. Sasa kuileta line ambayo inasema unadhani bila muziki hata Nandy angenipenda, kwa hiyo unamaanisha Nandy anampenda mwanamuziki na sio Billnass. Kwa hiyo hapa Nenga kuna kila sababu ya kumwomba msamaha mke wako. Hapa umemvunjia adabu kwenye hii line hapa. Labda kama una maana nyingine na uje kutuambia. Line nyingine ambayo mimi imeni disappoint ni hii hapa. Anasema Mungu kanipa kipaji bila tarehe ya kuexpire. Nimekuwa mkali zaidi ya aliyeni inspire. Watoto wanashindana, labda washindane na Naya. Nenga my brother, wewe alikuinspire nani? Role model wako wewe nani? Kiasi cha kumvunjia pia heshima kiasi hiki. Kwa sababu hii ni hip hop, hii ni rap music. Kila unachokiandika jua kina maana. Yaani kwenye hip hop hakunaga kitu ambacho kinawekwa kwa bahati mbaya. No, eti kuchangamsha game na nini, hapana, kina maana. Ukiniambia wewe una mnini aliyekuinspire ambayo always sisi tunajua ni Godzilla, rest in peace. Unawezaje kusema Mungu kanipa kipaji bila tarehe ya kuexpire, nimekuwa mkali zaidi ya aliyeniinspire? Bro, don't outshine your master mzee. Master lazima aheshimike, na ulipaswa kuendelea kumshukuru na kumheshimu kwa uwezo wako ambao uko nao. Lakini ukiniambia mimi mkubwa kuliko aliniinspire, kama vipi watu wakashindane na naye? Serious bro. Hii line na hivi vitu viwili ndivyo ambavyo nimeona vina ukakasi. Issue ya wachambuzi it's okay. Sisi barida tu, hakuna noma wala nini. Wewe endelea kufanya mziki wako, na ni kwa sababu wachambuzi sasa hivi ndio habari ya mjini, kwa hiyo kuna namna inakusogeza. International baadaye atalicheza ili kunielewa hiki ambacho nimezungumza.